Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mimi binafsi niliona uwezo wa Dr. Samia, na shahidi yangu yuko humo ndani, Mama Kilagi, hebu simama wakuone. Mama Kilagi huyu ni mama yangu mimi. Wakati akiwa katibu mkuu wa UWT tulikuwa naye kwenye bunge la katiba, mimi nimo na yeye yumo na kaka yangu hapa, nikamuona mama yule kwa kazi kubwa aliyofanya. Mimi ndio kwa kijana mdogo nilikuwa napewa nafasi ya kuwakilisha vijana, kwa vurugu zote za mle ndani nilikuwa ndio yeye mwenyewe, maswali ya papo kwa papo, ukija hivi tunakuvuruga, ukifanya hivi tunakuvuruga. Wakina Lipumba hawa, wakina kakaangu, wakina Mbowe hawa, wakina Lusu wananijua vizuri sana. Lakini kwa kazi yake nzuri moyo wangu ulisukumwa, sikulazimishwa na mtu na wala sio mama aliyenituma. Nikasema ikimpendeza Mungu tupate angalau mwanamke wa kwanza kiongozi katika ngazi ya kitaifa. Tena sikumuonya maneno, nikaitamka na nafasi yenyewe, tupate makamu wa rais wa hivi. Kweli Mungu akimpa huyo mtu, alafu nageuka tena nasema unajua mimi sikubali yako. Ukubali na nini sasa? Ulikuwa unamuomba Mungu, ulikuwa unamuomba shetani? Kwa jukumu langu la msingi ni kwamba kwa sababu nilitamani kutoka moyoni, tena mwaka 2014 mwezi wa pili, kama nilitamani kutoka moyoni, maana yake nalo jukumu kile nilichokitamani kwa Mungu akitunze, akilinde, akiendeleze. Lakini 2015 ndugu yangu kakaangu Magufuli, rafiki yangu kipenzi sana, ambaye mimi namkubali kweli kweli, ulongosha baba ngosha hapa sana. Alikuwa mwanaume yule bwana. Yule Nama alikuwa mwanaume. Yeye pamoja na mambo yake yote akasema huyu ananifaa kuwa msaidizi wangu namba hiyo. Hivi sasa akiondoka aliyekuwa anasaidiwa ndio tunamkataa msaidizi tena. Lakini la tatu, ameonyesha mfano kwa kuiunganisha nchi. Kila mtu amemuita njoo tusemezane, jambo gani gumu lililonalo ambalo hatuwezi tukalifanya kwa pamoja. Waliokuwa wanajiita wapinzani miaka hiyo amewaita. Waliokuwa wanasema sisi hela zetu zimechukuliwa kwenye mabenki amewaita. Wanasema mimi biashara yangu niliumizwa amewaita. Tunataka rais wa namna gani tena? Kwa hiyo ndugu zanguni, pointi yangu ya tatu ni kuwaomba wazee wangu, kwa kuwa mmenipa baraka nikafanye kazi, basi baraka hizo ziende pia kwa yule aliyenipa nafasi ya kufanya kazi. Muombeeni Mungu akampe sikio la kusikia sauti yake. Mungu akampe macho ya kuwaona watu wake. Kwa nafasi ile ya uongozi ile ina watu wengi wanaomzunguka, na kila taarifa zinamfikia kutokana na watu walioko karibu yake. Basi Mungu akampe wasaidizi wazuri watakaompa taarifa sahihi, watu wasiokuwa na hila wala chuki, ili naye akapate kuifanya kazi ya taifa hili katika ukamilifu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeyasema haya kwa sababu ndio sehemu ya baraka. Wazee wetu walipotaka kutoa kauli, kuanzia Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya, Magufuli, hata mama yetu mpendwa, waliona iko hekima kwa wazee. Walikuja kwenu wakaketi nanyi wakasema ya kusema. Na ndio maana leo nyinyi ndio mnafunga ziara yangu ya kanda ya Nimeanzia Kagera, nimeenda, nimeenda, nimeenda mpaka nimetoka. Yaani sasa hivi kama ni mtu nimetokea Butiama kuja kuhutubia mkutano wa wazee wapi? Mwanza. Lakini ninao mawili matatu ya kuchomekea. Mambo haya ni kauli ya chama. Nikichomekea kwa wazee nitakuwa nimekosea jamani? Moja, chama kinaagiza kwa watendaji wote katika ngazi zote wajitathmini. Je, wanatoa huduma kama ambavyo chama kiliahidi? Wanawasikiliza wananchi kama binadamu wote ni sawa? Au wanaongozwa na rushwa katika nafasi walizokuwa nazo na kuwakandamiza wanyonge na kuwanyima haki yao? Kwa chama kingetaka viongozi wote wa umma wajitathmini, kwa sababu kote tulikopita tumebaini ya kwamba fedha zipo. Rais wetu Samia anataka miradi itekelezeke. Nini kinachochelewesha? Anataka huduma wananchi wapate bora. Nini kinachochelewesha? Maana yake tunao watendaji ambao kwa maslahi yao binafsi au kwa kutokujua wamekuwa kikwazo cha maendeleo kwa wananchi. Iko migogoro mingi sana ya vijiji na vijiji katika mipaka, ya hifadhi na vijiji katika mipaka, ya wananchi na wananchi wenyewe katika hali zao. Lakini ukifuatilia sana unakuja kukuta kuna mtumishi mmoja aliyesimama pale katikati, aidha aliamua kuswaga ng'ombe kuwapeleka kwenye eneo la hifadhi ili amtaifishe mwenye mali achukue zile ng'ombe aziuze, au aliamua kutoa hati kwa mtu asiyestahili ili kujipatia pesa na kumnyima anayestahili. Chama kinawataka watumishi wote wajitathmini. Je, wanatenda haki? Je, wanafanya kazi kama ilani inavyowataka? Je, leo akija kwenye ofisi yako Dr. Samia Suluhu Hassan akakuona unapomhudumia yule mwananchi, ndivyo atakavyoridhika kwamba naam, huyu ni mtumishi wangu anamhudumia vyema mwananchi wangu? Au ataondoka na masikitiko makubwa kwa utumishi wako mbovu ulioongozwa na tamaa za rushwa pasipo kujali haki? Hii ni kauli ya chama. Watendaji wote wa umma wajitathmini. La pili, kwa kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia, kazi iliyotukuka, kazi ya heshima, chama kinawataka madiwani wote na wabunge wote, sasa ni wakati mwafaka wa kueleza kazi nzuri na utendakazi bora uliofanywa na Dr. Samia. Sio kusubiri mikutano ya viongozi wakubwa wa kitaifa ndio mnang'ang'ania microphone mwanze kueleza miradi. Sio kusubiri viongozi wa kitaifa ndio mwanze kutaja. Mnazo forum zenu kupitia vikao vyenu. Chama kinawataka na kitahitaji ripoti kuanzia diwani mpaka mbunge. Hii ni kata gani tuliyopo hapa? Naibu Meya, tunataka tukuone ukieleza yaliyofanyika kwenye kata ya wapi? Ya Nyamagana. Meya, tunataka tukuone kwenye kata yako. Tena meya, sasa wewe una majukumu mawili. Una jukumu la kata na una jukumu la halmashauri ya jiji. Ita wazee hawa, ita vijana, ita makundi ya wafanyabiashara, waambieni nini kimefanyika. Wakati mwingine hao wananchi wanaichukia CCM kwa sababu hawana taarifa sahihi. Hawana taarifa, hawajui. Tuwapeni taarifa. Haya mambo sio mambo ya kwetu binafsi, ni ya kwao. Miradi ni ya wananchi, mabarabara ni ya kwao, wanatakiwa kujua. Leo wakati natoka pale Mwitongo, nikawa naongea na mbunge wa Butiama, kakaangu Sagini. Nimemwambia nataka ueleze, wana mradi wa maji wa bilioni 70. Bilioni 70. Samia rais wetu ameshatoa fedha.
Tena aje aanze kueleza huu mradi una faida au una nini? Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wana jukumu la kutoa utekelezaji wa ilani kwenye nini? Kwenye kamati zetu za siasa na halmashauri kuu za mkoa. Lakini hao ni serikali. Kuna wale tuliowapigia nini? Kura, ambao wamebebwa na ilani. Kwenye ilani wamo. Wakati rais anaahidi, wao walikuwa ndani yake. Mbunge anaahidi, wao wako ndani yake. Diwani anaahidi, yumo. Diwani ni kuyachukua yale ya kwake ya kata yake na kuyaeleza kwa wananchi. Na yale ambayo hajafanyiwa majibu anaweza kueleza changamoto zilizopo na mpango wa kutatua changamoto hizo. Wale wenzetu hawana hoja yoyote, hawana bajeti, hawana mtendaji wa kata, hawana mtendaji wa kijiji, hawana chochote, ni watoa taarifa tu. Na wakati mwingine taarifa zenyewe za hawa. Sasa wewe fikiria wale eti nao wanawashawishi watu wanaofuata. Jamani, wanawatoa wapi? Wanawapata kwa sababu sisi tumeacha jukumu letu la msingi la kuwapa taarifa sahihi wananchi kwa wakati. Sasa kama mtu haambiwi anabaki kusikia kwenye rumors, rumors, rumors. Mwisho wa siku anaamini nini? Anaamini rumors. Kwa chama kinawataka waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani kuhakikisha kila nafasi inapowaruhusu kwa mujibu wa vikao vyenu, waambieni wananchi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.